Mamako. Ukisikia mwanamke amekufa, mwambie yule maiti ampeleke mamako. Parcel maiti amebeba, akampelekea maiti mwenzie. Lakini hatukusoma, wajinga sisi. Alipofanya mtoto ile, kulipofiliwa mwanamke akamfuata yule mama, kama hii ya mamangu yuko uchi, sanda iko fupi kule. Akapeleka. Baada ya muda mtoto anamota mamake, mama amwambia mimi niende kwenye dua, ile sanda imenisitiri. Kwa hivyo hizi vipimo muvipime vizuri. Sanda inamkamilisha vizuri maiti wetu, anaenda vizuri. Umeelewa? Tayari kwa shamaliza tandiki. Jipange mtakulala mapema mapema, saa 5 mwenda pahali naambiwa. Niko tayari mpaka saa 10 hapa. Ustadha nipa masaa. Ah. Anatuletea sisi atakatufia haraka sisi. Ha? Anakuletea ustadhi. Ustadhi jana ameipata yake, ameiweka ile yake. Yako ameweka jana, sema ile yake ile. Ni sunna kuziweka nyumbani hizi. Mtume aliweka, lakini hiyo watu wa bid'a hawaitaki sunna hiyo. Kasanda kama umepizwa hufi ila zako zifike. Kwa hivyo sanda atakopime kiukamilifu, kumosha maiti umoshe kiukamilifu, una tahadhar maiti wako awe tahara, usimoshe kama una haraka, una haraka usiende. Hata maiti mtu mwingine atakamhudumia maiti. Sasa ameisha. Nimeshukuru kwa maswali yenu japo maili matatu maogopa, lakini tutashukuru pia. Ustadhi pia amechangia maswali. Ya hapo sasa. Pale abwage tujue vingapi. Vingapi takao tunatumia hapo? Katika zile tano tunatumia vingapi? Na? Ah, kitambara cha nne tusema tutafanya nini huko? Mlioandika mniambie. Mimi nafuata vile mlivyoandika nyinyi hapo. Ndio ni hapo angalia. Na? Katika kamisi eh? Ah. Kamisi inakatwa kama dira au sio? Ha? Kamisi. Ni dira. Anze huko. Endelee. Tuate pale kamili. Takata wao, au sio? Haya. Kitambara cha nne, pande cha nne ni hiki, tutakata kamisi. Kamisi kitambara kimoja kinakuwa kidogo, kingine kinakuwa kirefu. Umeelewana hapa? Hii ni mkono wako. Mkono wako mmoja hivi tosha. Umeelewana? Nakuja hivi. Hata ukafanya hii dira pia tosha. Anaelewa? Nataka kupima, lakini huwa kasi robo na robo. Unaona hapa? Ona vile ilivyo. Alafu tukija hapa tafuta katikati ni wapi? Katikati iko wapi? Pima hapa. Ushapata, utaikunda namna hino. Hapa tutapima na kidole. Kila ukishuka sana kifua kinafunguka cha mwanamke. Unaelewa? Basi itaka nini? Shingo peke yake. Astirike sehemu nyingine. Kwa hivyo pima kidole chako hivi, takata hapa. Hii yote. Unafahamu? Baada hapo tushakata, tutaja huku tena. Kuna sehemu kubwa na ndogo tumeambia. Hii ndogo huwa hatukati.